Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Niko hapa na Diamond Platnumz pamoja na kipenzi chake cha zamani ambaye ni Jokate Mwegelo. Wawili hawa waliwahi kudeti siku za nyuma, waliwahi kuwa wapenzi siku za nyuma. Moja kati ya posti ambayo ameposti Diamond Platnumz, ameposti picha ya mrembo huyu na kumwagia sifa nyingi sana. Simba au Diamond Platnumz amemwagia sifa nyingi sana Jokate Mwegelo kupitia IG yake, ikiwa ni wiki yake ya kuzaliwa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz ameshare picha ya Jokate Mwegelo na kuandika hivi: jembe mbunifu mchapakazi, Mwenyezi Mungu akubariki katika wiki yako hii ya kuzaliwa. Diamond Platnumz aliweza kuandika ujumbe huo akimwagia sifa nyingi sana DC Jokate Mwegelo. Jembe mbunifu mchapakazi, Mwenyezi Mungu akubariki katika wiki yako hii ya kuzaliwa. Moja kati ya maneno ambayo Diamond Platnumz ameweza kuyaandika akimtakia akimuishi mpenzi wake huyu wa zamani DC Jokate Mwegelo. Baadhi ya mashabiki mbalimbali wamekuja akaandika maoni yao mengi sana baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kuposti picha ya mlimbwende huyu, picha ya mrembo huyu akimwagia sifa kama zote kwamba ni mchapakazi, jembe, mbunifu na Mwenyezi Mungu azidi kumbariki katika wiki yake hii ya kuzaliwa. Hebu acha tupitie maoni ya mashabiki mbalimbali wanazungumza nini baada ya Diamond Platnumz kuweza kumwagia sifa nyingi mrembo huyu. Hapa yeye nahisi kama anapingana na Diamond Platnumz baada ya kumwagia sifa DC huyu. Alikuja akasema kwamba amebuni nini tangu awe DC Kisarawe, Temeke na hata Korogwe. Jokate kiongozi anayejua kutumia mitandao ya kijamii kujibrand, ila kwenye utendaji ni zero, anabebwa na jina tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba natafuta umri umeenda, sawa, endelea kutafuta. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tuachie Jokate wetu. Lakini huyu akaja akasema kwamba nakuzaa vibaya jamani, lakini boss kaanza uchawa au ex hasahauliki. Naambiwa kwamba boss Diamond Platnumz ameanza uchawa au bosi hasahauliki. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba du, nimependa hii jamani, Diamond sasa amekuwa ameweka mabifu pembeni, lakini mwanaume wa kwanza kumsifia ex. Oh, Diamond Platnumz ni mwanaume wa kwanza kumsifia ex wake. Diamond ni mwanaume wa kwanza kumsifia ex. Lakini huyu hapa Mondi ni halali amsifie Jokate. Anampa sana madili ya pesa ndefu. Diamond Platnumz ni halali amsifie Jokate kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanampa madini mengi sana ya pesa. Kuna X na X, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kulikuwa na ulazima gani wa kuposti hii jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umelala sana tu, lazima asifiwe ziwa nyingi sana, lakini nafuu ni X, lakini bingwa zaidi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anataka kurudisha majeshi nini, mbona sifa kama zote, akaweka emoji za kucheka. Lakini na pia alikuwa mpenzi wako. Hatusahau hilo kwamba aliwahi kuwa mpenzi wako, aliwahi kuwa usingizi wako, dia ex wake. Lakini kuna wimbo unaitwa Nimpende Nani, Diamond Platnumz, mzuri sana ule. Lakini huyu hapa ex aachwe jamani. Lakini huyu hapa pisi yake ya zamani hiyo sawa, lakini si alikuwa ni mchepuko wako. Lakini ex wa faida sana huyu, kila dili lake anawapa Wasafi Media, hana baya kwetu. Naambiwa huyu ni ex wa faida sana, kila dili anawapa Wasafi, anaingiza mkwanja kwa aliyekuwa mpenzi wake. Kwa hiyo hata Diamond Platnumz, hizi ni baadhi ya shukrani ambazo Anaamua kuzitoa kwenda kwa ex wake huyu wa zamani ambaye ni JOKTE Mwegelo.